Qala wayazulu ma fi qalbihi min al'adawati walbaghdha, kwa kufanya hivyo yataondoka katika moyo wake au litaondoka katika moyo wake lile jambo la kuwafanyia uadui na kuwachukia maadui wa Allah. Lianna ifshaa as-salami sababun lijalbi almahabba, sababu kueneza salamu kwa watu hawa ni sababu ya kuleta mahaba baina yako na wao. Na ndio haya tunaoyaona leo. Kuna watu ambao walikuwa angalau wana afadhali wajinasibisha na sunna, wakaanza kuwa na imbisat na nini na watu wa bid'a, leo wako na wao. Kisha shetani awapambia katika yale wanaoyafanya, wakijiona wako sawa, utawasikia lakini yule ana afadhali kuliko wale wengine, yule hatutukani bwana, ni khurafi kweli, lakini si kama wale. Unaona? Na wengine wakwambia nakaa na yeye nampa nasaha. Siku ngapi tukupe mpe nasaha? Kila siku uko naye, wacheka naye, wafurahika, watembeleana. Wallahi mambo ya ajabu sana. Kisha ghafla waje kumwona mtu amebadilika mpaka amekuwa kama ami, kutoka kuwa ni talib ilm mpaka amekuwa kama ami. Ndio zile audio mwazisikia za wale watu, twawajua wale wana maradhi ya nyoyo, hawataki mtu afanye dawa isipokuwa wao tu. Ndio nini sasa? Maneno atifi tu, hayana mzigo wote wa ilmu. Yani maneno kama haya mtu yazungumza ansoma angalau anusa harufu ya ilmu, soma maneno kama ukionya watu dhidi ya watu wa bid'a. Lakini ukija katika vitabu ukakuta wanaoviona wazungumza nini, wakuta tofauti kabisa. Na maneno kama haya hawawezi kuyasoma mbele za watu kwa sababu sijui watayatafsiri vipi ili watu wawaelewe. Na hakuna kitu hawa jamaa wachukia kama salafiyun wakizungumza. Wallahi nawaambia ni kweli, na haya utayashuhudia katika maneno yao. Mimi nashangaa kitu kimoja bwana. Hawa jamaa nyinyi sijui mwaelewa vipi. Kwa nini? Wao wakizungumza huwa wawabeza sana masalafi kwa maneno ya ajabu sana. Na katika maneno wanayotumia ni watu wachache wankaa, kazi yao usiende kwa yule, usihudhurie kwa yule. Hawa quta'u turuq, kazi yao usiende kwa yule, usiende kwa yule, wazungumza hivyo. Sasa kama ni watu wachache ambao hawana athari yoyote katika mujtamaa, kwa nini wajishughulisha nao? Kuna haja kweli kujishughulisha na wao? Wachana nao. Lakini ni haya maneno tunayoyasoma ya wanawavyuoni katika vitabu vyao, namna wanavyozungumza huwa yawatia dhiki sana, kwa sababu wao hawataki watu wayajue. Watu wakiyajua watawajua kama wako katika makosa. Kwa nini wale wayazungumza? Taka jamaa wasijue kama haya pia yamezungumzwa na wanaovyuoni. Na ndio maana wao ukiona wakizungumza hawasemi kuwa amesoma maneno ya mwanachuoni fulani sasa wacha nimrudi. Fulani ansema hivi, yani anasibisha kwa yule mlinganizi, sio ndio yomuona dhaifu kwake. Wana jamaa hawa hizbiyun sasa hivi nguvu zao zote wamezielekeza kwa masalafi. Na wewe nionyeshe hizbi mmoja amekaa yuwarudi makhurafi, nionyeshe mmoja sahihi yuko wapi? Na akiwarudi makhurafi, hata makhurafi wenyewe wajua kwa huyu hayumo huyu, yeye pia yajaribu, acha tumtikise. Yachukuliwa video yako, si mna mavideo, chukuliwa mavideo yako alafu yawekwa pale, kisha wawekewa video khurafi ya kurudi. Kizungumza kitu ya stop, kisha ikwa yake wajibiwa, kisha stop waekwa wewe, kisha stop. Kama kesho utazungumza tena, mtafanyiwa mambo yale bwana, ya nini bwana, kwisha. Hata kama ile kidogo kidogo pia wazungumza, wanyamazishwa. Kwa nini? Kwa sababu aslan wewe ushawafundisha wale unaowafundisha kuwa Hili jambo la raddi hili la watu wahuni wahuni hili. Sio ni kana masalafi kama wahuni wahuni wale wafanya raddi wale. Sasa watu ushawakinaisha hivyo, utafanya raddi wewe kweli? Ati wewe umekaa kikao leo na wafanyia raddi wale jamaa kwa sababu wamefanya hivi na hivi na hivi. Awapuuze tu, wana neno. Wapuuze. Kuna kupuuza tu na kuna kushindwa kutekeleza lile jambo. Ndio pale alafu utaona wale awamu wanaohudhuria darasa zao mahizbi. Na waambieni hivyo kama mwanisikia, msijititimue sana, huwa mwafanya awamu wenu watusumbue. Wallahi mara ngapi tu bwana mfanyieni raddi huu bwana, amemchafua sana shekhe wetu. Si nyinyi pia mwayapinga mambo haya? Si mpambane. Sisi mwatuona mabedui, makunguru kunguru hawa, wahuni wahuni, sio? Hii au hili jambo la raddi na kujiweka mbali na ahlul bid'ah ni msingi katika misingi ya dini, na hili ndio la wafanya watu wa bid'ah wafanyie adabu, kwa sababu wakiwa wazungumza wanyamaziwa, wajiona wamefika. Kisigi kimetoka kwenye ndege chajiona kimekuwa mwewe. Yani nao kitoka mwingine tu akimea sharubu tuanza kuzungumza, akimea ndevu mbili tuanza kuzungumza, na tena iwazinyoa anza kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayepiga nyundo juu ya kichwa hivi akamnyamazisha. Na wakizungumza watu wa sunna, hawa wazungumza bwana, kazi yao kuingilia watu. Lakini na hayo mnaoyasema mshaona tukinyamaza. Si afadhali basi mwache kusema, manake hatutonyamaza. Maadamu kuna watu wachafua dini, lazima wawekwe wazi. Kwa hiyo hapa shekhe akaweka wazi wa yule anayejifungua fungua kwa watu wa bid'a na nini na kukaa na wao na jamaa sharra kullah, amekusanya shari yote hii. Kusanya shari bwana. A'udhu billah. Hatuitaki hiyo shari.